Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, of course, karibu tena ikiwa leo Ijumaa ya tarehe 2 ya mwezi wa 7, of course. Kuna taarifa ambayo imefika katika meza yetu ya habari muda huu. Sasa aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake leo wamefikishwa tena kwenye mahakama ya wilaya iliyopo Sekei Arusha ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Sabaya pamoja na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano. Kabla ya leo Sabaya na wenzake walifikishwa kwa mara ya mwisho mahakamani hapo Juni 18 mwaka 2021. Itakumbuka kuwa Juni 4, 2021 Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza, ambapo baadaye Tumaini Kweka, mkurugenzi msaidizi ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka aliyeshughulikia na usimamizi wa kesi, alisema uchunguzi katika baadhi ya makosa yanayowakabili Lengai na wenzake umefikia kwenye kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Mkurugenzi wa mashtaka baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma zilizokuwa zinamkabili Lengai na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, akaamua leo wafikishwe mahakamani. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vitendo vya rushwa, kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Vilevile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyifu wa kutumia silaha, ndiyo maana amefikishwa mahakamani leo kwa hayo makosa matano, lakini kwa unyang'anyizi wa kutumia silaha ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa wakati tofauti tofauti. Na kama tuhuma nyingine zitathibitika, basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo. Yes, Tumaini Kweka. Sasa hiyo ni taarifa ambayo imetufikia katika meza yetu ya Bdazzo Media time hii. Yule aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya amefikishwa tena leo mahakamani Juni 2, I mean Juli 2 of course 2021 kwa ajili ya kuendelea kujibu mashtaka ambayo yanaendelea kumkabili. Tunafahamu kipindi kile lawama zilikuwa nyingi sana kwa mkuu wa wilaya huyu Ole Sabaya kwamba ananyanyasa wafanyabiashara wakubwa waliokopo katika wilaya ya Hai. Yes, hizo ni update tofauti tofauti ambazo kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunakusogezea, tunatafuta habari popote zilipo na kusogezea karibu na smartphone yako. Na tukukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kwa kupata habari mpya pindi zinapotoka hapo kwa papo. Mimi naitwa Bidazo, unanipata kwenye social media zote, Facebook @BdazoTZ, Instagram, YouTube, TikTok unatupata kama Bdazzo Media. Siku sana kwa time yako, bye bye.